Aina ya njugu fulani inafanana na bongo vile vile, ukila kwa wingi ni nzuri kwa bongo lako, na nyingi nyinginezo. Lakini nawaulizeni Waislamu, ndizi inafanana na nini? Ndio unaona we mwanamume itakana ule ndizi mbili kwa siku, tena kila ikiwa kubwa zaidi ndio nzuri kwako wewe, utakuwa na nguvu mpaka mke wako atashangaa, jamani, huyu bwana amekuwaje huyu? Ukiona umeingia ndani ya nyumba imeandaliwa ndizi ya kiume ya nazi, hizi ni vitu ambavyo vinajenga nyumba hizi, umefahamu? Vinajenga nyumba maanake. Kwa hivyo itakana tuyachukue haya kuliko haya mengine ambayo yanatudhuru sisi, ambayo wengi wetu sisi hatujui, wengi hatuna habari wala hatujui, umefahamu eh? Kwa hivyo jambo la kwanza, unakula chakula aina gani? Sio kila chakula ni chakula cha kuliwa, hata kama ni ya halali, mengine yana madhara ndani yake. Kisha ya pili, unakula chakula kiasi gani? Kiasi ya chakula. Angalia, hii dini haikuacha kitu bwana. Sasa hivi madaktari wanaongea mambo duniani na wanasayansi, mambo ambayo Mtume swalla sallam aliongea miaka 1444 iliyopita. Ni kama ambayo tunaishi na Mtume akiwa hai, lakini sisi ya Mtume hatutaki mpaka tuje tuambiwe na madaktari ndio tutayakubali. Lakini Mtume alishayasema yote haya kitambo, hawa wamekuja kuiga kwetu sisi tu. Kiasi ya chakula unafaa kula kiasi gani? Mtume sallam ameelezea akasema, anasema ma mala ibnu adamu wi'aan sharran min batni, hajajaza binadamu chombo kibaya kama anavyoijaza tumbo lake. Hii tumbo yako ikiwa sawa, afya yako itakuwa sawa, na tumbo yako isipokuwa sawa, afya yako haitokuwa sawa. Tumbo ndio Mtume anasema bihasbi mri'in luqaimat yuqimna salbuhu fa in kana la mahala fa in kana la budda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Yani ikiwa hapana budi lazima ule, basi igawe tumbo yako sehemu tatu: sehemu moja kwa ajili ya chakula, na sehemu moja kwa ajili ya maji, na sehemu moja kwa ajili ya pumzi.